La mafuta, tunaelezwa kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Dar es Salaam TAKUKURU imeagizwa kufanya uchunguzi wa kina katika kipindi cha wiki 2 kufuatia kubainika walipwa fidia hewa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 7 kiliidhinishwa kulipwa kwa wananchi ambao nyumba zao zitavunjwa kupisha miradi ya barabara na mifereji inayogharamiwa na Benki ya Dunia DNDP. Hamisi Suleimani ameandaa taarifa ifuatayo.
Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imeitisha uchunguzi huo kutokana na kubaini kwamba baadhi ya watendaji wa serikali na wenyeviti wa mitaa wameidhinisha malipo hayo, ambayo katika baadhi ya maeneo nyumba ziliidhinishwa kulipwa fidia wakati nyumba hizo hazipo, huku pia wamiliki wa nyumba hizo wakiwa hawapo. Baadhi ya wilaya za Ilala na Temeke ambazo katika sakata hilo ziliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 5 na milioni 600 zote ni hewa, na baadhi ya makampuni yaliyopewa zabuni ni ya mafuta, yakiwemo makampuni binafsi ambayo pia hayana utaalamu wala hayajasajiliwa. Katika mkoa wa Dar es Salaam kiasi cha dola za Kimarekani milioni 300 zimetolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha miundombinu ya jiji hilo ikiwemo barabara na mifereji. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waandishi wa